Siku ambayo sio ya kazi, hata goli kwa wazi utumbukizo unaenda pembeni. Sio, unaelewa mpaka hapo? Kwa hiyo unaweza kushangaa Simba kashinda away hata mechi mbili hata tatu. Mpira upo kwa ajabu.
Simba.
Kwa hiyo wana Simba wala sio na wasiwasi. Simba tunaenda kuchukua ubingwa wa Afrika. Na sasa hivi ukizungumza unakaa kama mwehu.
Mimi mwenyewe ni mchungaji nashangaa unavyozungumza hivyo.
Kwani mwaka jana nilivyokuambia Simba atacheza finali kombe la shirikisho, ulikuwa unacheka? Simba Fadlu eti naambiwa jamaa anasema eti mchungaji anatudanganya, anasema Simba za finali. Hata jamaa alikuwa nyuma ya kamera alikuwa anacheka. Ni vituko hivyo. Bado hujanielewa. Simba Fadlu au ndo namba 10. Usimeelewa? Eti Simba hiyo eti inapigwa chapuo icheze finali kombe la shirikisho. Inamtoa Stella wale jamaa South Africa katika mechi ambayo ilikuwa ni ngumu ndio ile. Magoli mawili wanakataa away. Bado unanielewa? Simba anafuzu anaingia nusu finali. Simba anaenda finali mazima. Simba hapa anacheza na Al Masry hapo. Simba anashinda hapo. Simba anacheza na Libya Tripoli anafunga goli la jioni. Petro Luanda mechi ngumu. Simba kwa mara ya kwanza na kumfunga away Mwarabu. Kama kumbukumbu unayo. Simba anacheza finali kombe la shirikisho barani Afrika. Yanga inatoka hivi.
Enzi hizo. Enzi hizo.
Msimu uliopita tu, sio enzi hizo. Na niliapa pale nikasema Simba za finali, hata watu wa Simba wenyewe wakanipigia simu wakaniambia unaongea hapo umezidi. Sisi tunachoombea Simba ingie nusu tu. Ndio maana kwa mara ya kwanza nililia kwenye mpira Simba za finali. Sasa mimi nakuhakikishia leo hii iweke sehemu, utasema mchungaji alizungumza siku hiyo. Mabingwa wapi wa Afrika ni Simba.
Na hifadhi mchungaji.
Hii iweke kwenye Hansard. Hiyo utapata shabiki yote anakuambia maneno.
Sababu kabla ya mechi ya juzi ulisema wanakufa goli 3 pale na zaidi.
Nasema hivi bado hujanielewa. Kombe la mwaka jana niliwaambia Simba za finali, walikataa mpaka viongozi. Hata wewe mwenyewe kweli Fadu unaweza kumwambia ipeleke Simba finali ile mwaka jana. Si finali imecheza na ikicheza Benjamin Mkapa tungebeba ndoo. Iwe nakwambia hivi, Simba anachukua ubingwa wa Afrika.
Haya, mchungaji, kwanza una imani na,
Ngoja kwanza ile eneo ili ulielewe. Wewe unaonaje matumbo unavyoenda, unaona kwamba ni kitu ambacho ni uongo, si ndio hivyo? Sasa weka Hansard.
lakini pia unadunda na kuna naweza nikakuamini.
Mimi ndio nakwambia wewe weke. Na nakupa picha nyingine ambayo nakwambia tena. Yanga haendi robo finali.
Unasema?
Yanga haendi robo finali na hiyo baki nayo. Nayo uje unikumbushe useme mchungaji ulisema kwamba Yanga robo kweli haijaenda? Nimekuambia Yanga haendi robo finali saa 8 mchana. Na anacheza saa 10 jioni na Yanga kwa robo finali ya kwenda. Kisha tuuzi juzi. Nafasi za wazi. Unashoje kuscore? Na ukimlaumu kocha wa Simba wewe una matatizo. Mlaumu je, nafasi ilitengenezwa kutengenezwa? Ndio mnataka mshambuliaji, je, nafasi ilitengenezwa? Ikaonekana nafasi imetengenezwa clear chance 3. Sasa utamlaumu nini aingie afunge? Ina maana nataka hiyo tukiweka double striker zingefunga kama siku ya kazi kwa mbaya kama siku ile. Kwa hiyo upepo ule umepita, tunaenda na upepo mwingine wa kucheza away ambao tunaenda kushinda tukiwa ugenini.
Nataka nijue una imani na kocha Dimitar Pantev, una imani naye au
100%. Analeta ubingwa wa Afrika. Alafu hii kitu ubingwa wa Afrika unanijia kama mwaka jana vile vile. Yaani kwa naona tu Simba finali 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 finali. Na safari naiona Simba bingwa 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 bingwa. Yatafutika na misamaha itakuwa mingi sana. Oh, kocha utusamee, Bitawala utusamee. Umeelewa mpaka hapo? Kwa hiyo yatakuwa maneno mengi ya kuomba msamaha. Kwa hiyo wana Simba kote pale walipo sio na wasiwasi na Simba yao. Simba ni bingwa wa Afrika. Na ile ukizungumza sasa hivi unaonekana mweu, mimi mweu kweli kwa sasa hivi, baadaye utaonekana mshindi.
Mchungaji mweu kweli?
Si kitu ambacho unaona kizito. Simba katoka kufungwa hapo na bingwa wa Afrika. Sio watu hawakuelewi.
Tuzungumze katika upande wa Young Africans ambao wamevunja rekodi ya kupata point 3 za kwanza katika mechi yao ya kwanza katika makundi. Pengine mchungaji, namna ulivyotazama mchezo Young Africans walivyocheza, wewe uliona ni Yanga namna gani au umeona mchezo ulikuwa ni mchezo wa aina gani namna walivyocheza?
Goli alilofunga Prince Dube ni goli zuri sana ambalo alihitaji doubt.
Kwanza alitumia akili nyingi, alitumia uwezo mkubwa. Ningekuonyesha jinsi jamaa alivyokuwa anatani anakimbia ule mpira. Sema tu eneo dogo ile hapo. Alifunga goli zuri sana yule bwana kwa kutumia akili nyingi mno. Dube. Huyu ndio striker anatakiwa awe vile. Anakimbia na mtu, sielewa. Anaudundisha kwa kichwa bado yuko kwenye kasi, alafu anatafuta engo na anafunga goli. Yule kipa mwenyewe alimfuata, alimkumbatia baada ya hapo, akamwambia kweli goli zuri. Kitu kizuri lazima useme. Sasa utakata vipi? Ila goli zuri ambao jamaa nao walifunga, lazima inabidi wawaleze kafu. Walikata vipi kwa ile goli? Atupe sababu za msingi, utakataje goli kama lile?
Offside.
Offside hata ukiweka ubao hivi, offside hamna. Ndio maana hata referee mwenyewe ilibidi amwangalie yule bwana. Kama mbona goli zuri unakataa? Sema lazima naye ana nguvu. Uking'ang'ania sana kibendera ashushi. Hey! Mpira uchezeki.
Sasa baada ya hapo wengi waliuliza kwamba je, kama lile lilikuwa ni goli sawa, lakini na wenyewe wakauliza kwamba lile goli alilofungaga Aziz Ki katika mechi ya Mamelodi Sundowns kule South Africa lilikuwa goli, alikuwa goli.
Ndio nakueleza. Magoli mazuri yote wanaingia marefari wanakataa.
Maana hiyo Yanga wamekuwa sasa kimaendeleo tuseme wamekuwa.
Kwa hivyo wameimprove. Kama goli zuri linakataliwa, wameimprove. Wamepiga hatua. Kama goli zuri linafungwa mtu anakuambia sio goli. Wamepiga hatua kubwa sana.
Watu walisema sana Young Africans yupo katika kundi la moto. Kwamba huenda asiambulie chochote, lakini tumeona ameanza na point 3. Mchungaji, unazungumzaje Yanga hii?
Ndio dalili ya Yanga kutoenda makundi. Mbona kashinda hii mechi kama ya juzi, Yanga makundi yaendi. Na mimi nakuhakikishia, utakuja kuniambia nilikwambia Yanga makundi yaendi. Nitakupa sababu za msingi.
Je, nipe sababu za msingi.
Namba moja kabisa ambayo itasababisha Yanga Afrika wasiende makundi, timu waweze kukutana nazo national. Umeelewa? Hawa Farabati pamoja na huyu Mwarabu mwingine huyu anayemfuata leo yule. JKM. Ni wachezaji ambao wana viwango vikubwa, kwa sababu siku ile mechi kule ilikuwa iwe 1-1 hii ya Dar es Salaam. Goli si limefungwa. Kwa hiyo mechi ilistahili iwe 1-1. Leo hii inaonekana ni 1-0. Umeona sababu naweza kupigia hizo? Ndio maana nakwambia Yanga haiwezi kwenda. Sisi tumepata chance tatu. Wale jamaa wakishindwa kuscore, Simba ilistahili ishinde.
Sasa nani ambao nani anaonekana sasa, nani anaonekana kwamba anaweza kaenda sasa?
Hapo inabidi utumie akili nyingi sana hapo. Narudia tena. Nafasi zitengenezwa za goli tatu, clear chance za kufunga. Wameshindwa kuscore. Mechi ya Yanga mtu amesawazisha goli zuri limekataliwa, maana yake ni 1-1.
Vipi mchungaji, mbona mimi sikuelewi?
Utaelewa. Utaelewa. Kocha anaweza akafungwa mechi ila akafurahi timu ilivyocheza. Akajua siku zijazo na timu bora. Na watu walioko uwanjani wakasema kweli tumefungwa. Tumefungwa lakini timu tunayo. Bado unanielewa lakini? Kocha wa Simba ameonekana ni mtu wa mipango. Alitengeneza clear chance tatu.
Hatujaona hata la offside lakini mchungaji.
Sasa kama unabaki na kipa ni nini sasa? Mabeki wote wamechukuliwa wote. Sasa bwana we, ingiza humu anapeleka kule. La pili la kuscore. Haya, Morris haya, maliza hivi inapita hivi. Utalaumu nini? Sisi tunacholalamikia Yanga, hiyo nakupa sasa hiyo sisi watu wa mpira, lakini nimekupa hiyo kiundani sasa. Kwamba ile mechi kwa 1-1 kwa sababu jamaa alipata goli zuri. Lazima ni kwa ujinga wake, lazima ni kwa ujinga wake. Si ujinga wake, sijui kwa maagizo, sio kwa kutaka nini akamwambia sio goli. Watu kakubaliana kweli Yanga ameshinda.
Lakini mchungaji, Yanga wenyewe wanalalamika kwamba kwa nini Simba mnalalamika sana kuhusiana na goli lilokataliwa ikiwa wao FAR Rabat hawakulalamika kama hivyo mnavyolalamika nyinyi Simba.
Wale si wanajua kwamba home inavyokuwa siku zote magoli kama yale unaweza ukalikataa kwa kupitia linesman. Sio anaondoka leo kaenda kule kwa Waarabu. Kwa hiyo zikipigwa tano usishangae. Sio umeelewa mpaka hapo? Nje ya box inaingizwa ndani. Anaomba penalty hiyo. Mnaruka wote kona nakwambia hiyo penalty. Dakika 85 inatafutwa goli. Inatokea kona wote mmeruka juu. Simeenda juu. Yule mpira unashuka tu refa anafanya pie. Na bahati nzuri hata nani hamna, AVR hamna. Inatengwa goli.
Mimi bwana nikupe story moja bwana ambayo sitaisahau, Simba na Vipers. Simba atakuwa fuzu, alafu jamaa anasalisha dakika 88. Wewe. Dakika 88 atakuwa sazishe. Bonge la goli. Lazima ilikotokea, sio anatoka Kongo yule. Hata yule juzi ametoka Kongo yule. Yule lazima ni yule. Anafanya ametoka Kongo. Refari kila kimfuata anakwambia nishakwambia sishushi bendera. Hiyo sio goli. Watu wanasonga mbele. Kwa hiyo mashindano ya klabu bingwa mbinu ndo zinatumika kwa sababu kila mtu bingwa kwake. Kwa hiyo Yanga wametumia mbinu Dar es Salaam nani Zanzibar, wamepata matokeo, imetoka hiyo. Na wao wakaenda huko, wakaenda kwao. Ndio hivyo hivyo. Sasa wewe ukitaka kushinda vizuri, kipa sikatoka, wewe iagizie. Anahangaika nao, anahangaika nao, unavuka mstari goli. Pale hata refari sasa kuwabeba hawezi. Wewe umeona goli la Simba la juzi la jana ile. Simba amepata chance 4 si ngapi ameshinda magoli. Refari huaga dakika za kwanza anakuwa na nyie. Na kipindi cha kwanza kinapoanza kwa na nyie. Dakika zinapoenda zidi kwenda kama mtapata goli anageuka. Pacome mchezaji mzuri, huwezi kumkataa, utamkataje? Ile performance yake iko juu siku zote na anaye beba Yanga Afrika. Yaani yule siku ikitokea ameumia yule Yanga kwa heri. Yaani siku ikitokea yule anakuwa injury, na biashara imeisha. Ile ndio roho ya Yanga na atapigwa hata sindano ile acheze.
Mchungaji bwana.
Ile ndio roho ya Yanga iliyobaki.
Kwani wapo wachezaji wengine bwana mchungaji?
Nakwambia hivi, Pacome anazunguka uwanja mzima. Yeye ndo anayesaidia Yanga kwa 90%. Yule hata mshahara wamuongezee. Nakwambia kweli. Yaani yule Pacome wamekuja wachezaji pale, kaja huyo nani huyo? Mwenye virasta huyo. Huyo Nabi. Nani kaja kwa Kamara huyo. Mmuta Kamara sijui. Namba 6 ile. Hakuna kitu. Farakonte hakuna kitu. Yule bwana Bondi hakuna kitu chote. Wale mmoja kulala. Waliopo wana ubora kuliko wao waliokuja. Kuna jamaa nene ile striker aliyosoma alitoa wapi ile? Naitwa nani? Andrew Boyle sijui. Anacheza benchi tu. Yaani ndio amekuja kujaza wingi mle. Pacome ambaye yupo ndio ana perform, utafikiri labda ndio kasajiliwa upya. Mimi kwa Pacome ningedai mshahara mitatu. Kweli? Nachukua ya yule Andre nani? Nachukua ile, nachukua mshahara ule namba 6 huyo anaitwa we, na ule mwingine mwenye virasta vidogo vidogo ule.
Barakonte. Nani kuwa?
Kuwa yeye nachukua mshahara watu watatu. Devu na Goma, nawaambia wapi? Mambo kutegeana hayo. Kwa sababu Pacome kazi anayofanya anazunguka uwanja mzima. Usikia Yanga ndo Pacome.
Sasa si mchezaji wa Yanga lazima afanye kazi hiyo.
Nasema hivi yule naye anajiendekeza. Mimi ningekuwa mimi nagoma. Naambia hivi bila mshahara watu watatu mimi sichezi. Kwa sababu wale wengine waka benchi wanamtegea.
Sio namtegea mchungaji, ni mbinu za mwalimu.
Tu. Yaani mimi ningekuwa ndo Pacome na goma. Injinia bila mshahara watu watatu kunipa mimi sichezi. Wanampa. Hata mtu kwenye kiwango cha skill Afrika Mashariki hakuna mchezaji kama yule kaka. Pacome habari nyingine.
Walikuwa wanasema Mpanzu hawezi.
Hivi tu kwa habari ya Pacome ile habari nyingine. Hapo kuna saa unamuona kama anatembea kumbe ndo anaondoka vile. Ah, yule bwana yule. Anaweza akachukua kijiji wote akawachukueni. Sasa ile fedheha. Mimi ningekuwa mimi nagoma siku zote. Kama hivyo kwenda hivi naambia mimi siendi. Bembeleza naambia mshahara mitatu ndo naenda.
Kwa mchungaji unakubali kwamba kwa Tanzania
Unajua kuna mtu ambaye alikuwa anatuweza hapa. Yule bwana kwa chizi chizi yule nani kwa Simba yule akaenda Yanga. Morrison.
yule ndio kwa
Akawa anamwambia bwana mimi kwa mechi sichezi. Nini nipeni hela? Morrison si unalipwa mshahara wewe Simba, mimi sichezi mechi hii. Niongezee, anaongezewa hela anacheza na kule anascore magoli. Kama ile mechi na wale jamaa South Africa wale. Nani hawa? Acha Kaizer Chiefs. Hawa Orlando. Kama mimi natafuta goli taifa hapo. Natafuta goli kweli goli akalitafuta. Penalty Simba akapata goli. Mimi kwa Pacome na goma. Sasa mimi kwenye uangalia kwenye timu ndio ana uwezo peke yake. Pacome ile ni habari nyingine.
Haumuoni Diarra mchungaji? Haumuoni Max?
Diarra, ngoja nikwambie Diarra kinachomsaidia beki ya Yanga
Sasa kwa nini usiwasifie hata pia kina Baka?
kwa kawaida sana.
Sasa mbona umesema beki wa
Nasema hivi wale ndio wanamlinda huyu.
Diarra?
Lakini habari ya Pacome ni habari nyingine.
Kwa hiyo maana mpaka hapo hiyo beki yenyewe Yanga ni nzuri zaidi.
Nakwambia hivi ni ya kawaida, ila Pacome kaka, hoja nielewa bwana wewe kitu. Pacome bwana ndio anasababisha matatizo yote haya. Wewe angalia mechi tuliofungwa na Yanga.
Ni Pacome.
Kamara kaona nikimwacha tanzalilisha, ngoja nimwahi kule kule. Akamrukia kule kule kwa penalty. Yule anakuzalisha kweli.
Pacome huyo.
Hapo unajua wote walikuwa wanakuja Simba wajua.
Yule kuna kuja Simba yule.
Msimu huu.
Kipindi kile kabla ya kuja Yanga.
Kwa hiyo Yanga walipita juu sana.
Huyu jamaa mpira anaujua kaka. Tuache unafiki, uongo nini, ya jamaa mpira anaujua.
Mchungaji, unakubali kwamba kwa Tanzania hakuna mchezaji kama Pacome?
Pacome uwezo anao mkubwa. Ana uwezo mkubwa. Alafu kuna saa yule bwana kama hataki kucheza ndio anaondoka hivyo. Ni mchezaji ambaye ni tatizo sana na angepata msaada wa wachezaji kama wawili.
Ndio maana Yanga wanaweza kuscore.
Ndio anawaleta hawa watu, ngoma inashindikana. Hawa kina Boeli wakina nani hamna kitu.
Kwa mchezaji
Ndio mimi ushauri wangu agome. Mingi kwa mimi agome, ambaye yeye anagoma, naambia bila hela, bila mshahara wa Boeli na mwenzake nani yule? Kunipa mimi sichezi Conte. Apewe mshahara mitatu bwana, mtu anacheza mpira vile.
unaweza ukakubali kwamba Pacome anaweza akawavusha Yanga kwenda robo.
Sasa peke yake ndio hiyo shida inakuja, peke yake hawezi.
Anashirikiana kina Maxi,
Max naye mwanzo umeshuka.
anashirikiana na Dube.
Hapa labda Dube labda. Sababu juzi kaanza kufunga labda nadhani, lakini unaambia Max amedrop, hamna mchezaji.
Sasa hujaona
Max kwa kipindi chake. Sasa yule kaka yule ingekuwa Aucho yuko hapa. Sikiliza hiyo Yanga hiyo.
haujashtuka mpaka sasa hivi Yanga kwa nini walimkataa Aucho?
Nasema Aucho angekuwa yuko hapa. Hapa juu una Ziki. Hapa chini una Pacome. Wewe acha yangu acha. Hapo hapa juu una Chama.
Sasa hawezi kudumu nao kwa sababu wachezaji wanatembea kila sehemu.
Sasa shuko na kitu gani?
Hawezi kudumu nao sasa, watu kama hao lazima wabadilishe mchungaji.
Sasa kunipa sababu za kumwacha Chama wanazo Yanga.
Wameona hawaendani nao.
So
Wameona hawezi kuwasaidia.
hata Musonda tu. Kwa sababu Musonda na yule ile jamaa nene leo letu alistreka. Afadhali Musonda kuliko yeye. Huyu Boeli si unamuita nani sijui? Afadhali huyu Musonda.
Sasa walikuwa wanasaidia nini?
Nani Musonda? Hawe Musonda kafunga magoli mengi sana Yanga.
Waliwafunga Simba eh?
Yule kafanya kazi kubwa sana Yanga. Sijui ulimwacha kwa ajili gani. Wamemwacha yule, wameleta mtu ambaye hamna kitu. Na dirisha dogo wote wanapigwa chini wale. Umeona? Ndio vitu ambavyo Yanga na walibeti kuleta wachezaji wa kubeti.
Mpaka sasa hivi Young Africans wapo katika nafasi ya pili katika msimamo wao wa kafu. Unawazungumziaje kwa nafasi ya pili alafu nyie mko chini hamna point hata moja?
Hii ndio ya mwisho hiyo. Hiyo ndio ya mwisho.
Hiyo ndio ya mwisho.
Mfia ataenda wapi tena? Ndio bye bye hiyo. Ndio bye. Juzi kaotea hiyo ilikuwa moja moja basi ndio imetoka hiyo. Kwa hiyo kwa ujumla ni kwamba Yanga kwenye mashindano hayo simpi nafasi ya kwenda robo finali.
Na tayari wameshaenda kule Algeria kwa ajili ya kukabiliana na JS Kabylie.
Kule ni kipigo tu, unaona kadiria 4.
Unaonaje sasa mechi yao itakuwa vipi?
Kule ni 4, 3, 5. Wewe Mwarabu amwache? Mwarabu kiza kwao ni. Kwanza zile dakika 10 zile. Wale wao dakika 10 zile wanatafuta goli 2. Dakika ya 3 ya 4 wanapata goli, dakika ya 8 wanapata goli, alafu ndo wanatulia wanacheza mpira wao. Ndio walivyo wale mama. Mwarabu acha kucheza kwao na wale washabiki wanavyojaa. Acha kabisa. Kucheza na Mwarabu away atakuwa na moyo sana. Wale nao waweza Simba peke yake.
Umeonaje pia sayansi? Pedro ni latisha sana.
Petro hata hivyo mbona toka siku nyingi, Petro ni timu kubwa. Petro
Naongelea kocha wa Yanga pia sayansi umelionaje?
kama timu ya Simba hii Petro aliocheza nao juzi.
No, yani Pedro umemtazamaji namna anavyo mbinu zake.
Huyu aliondoka na huyu afadhali. Huyu aliondoka yule nani Foili na huyu afadhali huyu. Kidogo anaonekana na kitu.
Ana kitu.
Yanga inaonekana kama inacheza mpira kuliko yule aliondoka.
Sasa kwa nini wakatia tamaa kwamba hawezi kufika robo wakati wana
Quality hawana.
kwa wachezaji? Kwa umesema sasa hivi hamna mchezaji kama.
Pacome peke yake. Utakuwa na wachezaji wengi ambao watakuwa wanaamua mechi. Sasa Pacome yuko peke yake afa yangu, ukimkaba huyo huyo si biashara imeisha.
Anataka kumbana huko anaingia huko.
Ukimkaba ndio huyo huyo au akiumia. Sasa unaweza kukutana na watu wakaenda naye miguu yote yule.
Sasa mchungaji, unaongea nini sana unawaambia nini mashabiki wanaofuatilia Simba Sports Club katika kipindi hiki ambacho wamevunjika mioyo?
Wala wasio na wasiwasi na Simba yao. Mwaka huu ni wa Simba, wasio na wasiwasi nao. Mwaka huu muda si mrefu tutaanza kurudi katika viwango vyetu na katika maisha yetu ambayo tumeyazoea.